Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu ambayo nimeipa kichwa cha ujumbe kinachosema ukipoteza rada kwenye maisha yako unapoteza mwelekeo wa maisha. Ukipoteza rada kwenye maisha yako unapoteza mwelekeo wa maisha yako. Ninamaanisha nini? Ninakumbuka mwezi Disemba mwaka jana nilikuwa ninasafiri, ninatoka state ya Wisconsin ninayoishi, ninaelekea Washington DC. Na hali ya hewa ilikuwa sio nzuri kwa sababu siku mbili kabla ya safari yangu ninakumbuka kulitokea snowstorm kubwa ambayo ilisababisha hata usafiri wa ndege hapa Marekani kuzuiliwa. Na kwa sababu hiyo safari ilikuwa ni ya muhimu na ni ya lazima sana, kwamba ni lazima nisafiri, nililazimika kuendesha, kwenda na gari. Na kwa sababu sijawahi kufika Washington hata siku moja, niliamua kutumia GPS, maana kulikuwa hamna namna nitaweza bila kwenda kutumia GPS. Kwa hiyo nilichukua simu yangu nikaseti GPS, maana yake inanionyesha mwelekeo na direction ninayotakiwa kufuata mpaka nitakapofika. Kwa hiyo nakumbuka nilianza safari vizuri, na nilipokuwa ninakwenda nilifika huko katikati ya barabara huko mbele huko, ile simu yangu ikaisha chaji. Na ilipoisha chaji ikazimika. Ilipozimika GPS ikakata na yenyewe. Kwa hiyo sikuwa na namna tena ya kuendelea kwa sababu ni lazima nipate huo mwelekeo, inionyeshe mwelekeo pa kupita, pa kwenda. Kwa hiyo nililazimika kusimama na kutafuta kebo na nichaji hiyo simu, na baadaye niwashe tena, ni set GPS upya, alafu niweze kuendelea. Kwa GPS nilivyoweza kuseti mara ya pili, nikaweza kuendelea sasa na safari, na nikawa nimejifunza, simu ikawa kwenye chaji moja kwa moja. Sikuweza kuendelea mpaka nimepata direction. Ile GPS ilikuwa inanipa direction. Ndugu zangu wapendwa, Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba bila lengo. Alimuumba kwa lengo maalum. Na ili mwanadamu aweze kutimiza hilo lengo maalum la kuumbwa kwake, Mungu alimweka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mwanadamu akiondoka, tukiondoka kwenye nafasi ambayo Mungu alituweka, tunapoteza lile lengo letu. Ni sawasawa na GPS inapotea. Na tukipoteza lengo la maisha yetu, hatuna tofauti na meli au na ndege ambayo imepoteza rada. Unajua ndugu zangu, ndege ikipoteza rada, kinachotokea ni nini? Inapoteza direction, inapoteza mwelekeo. Kwa hiyo ikipoteza mwelekeo inaweza kupotea moja kwa moja. Meli ndugu zangu inaongozwa na rada pia. Kwa meli ikipoteza rada nayo inapoteza mwelekeo, inapoteza direction. Sasa kumbuka, ndege ikipoteza direction haibadiliki kuwa ndege, inabaki kuwa ndege, lakini kwa kweli imepotea, imepoteza direction. Meli inapopoteza direction haibadiliki kutokuwa meli, inabaki kuwa meli, lakini kwa kweli imepoteza direction. Ndugu zangu, katika maisha ya ndoa, wale walio kwenye ndoa wanajua kwamba ndoa ikipoteza rada, nitakuja kueleza baadaye maana yake nini ndoa kupoteza rada. Lakini ndoa ikipoteza rada inabaki ni ndoa, lakini kwa kweli haina mwelekeo. Hamjui mnakoelekea, hamjui mmenia kufika wapi. Ndoa ikipoteza rada, furaha inapotea, inapoteza pia amani, inapoteza uelewano. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, mafanikio ya mwanadamu yatatokea kama mwanadamu atasimama kwenye nafasi yake. Unajua shida ni kwamba siku hizi tunapima mafanikio na pesa. Sasa mafanikio sio pesa, mafanikio ni zaidi ya pesa. Kwa mfano, mafanikio ya daktari yanakuja kama daktari atasimama kwenye nafasi yake kama daktari. Mafanikio ya mwalimu yatakuja kama mwalimu huyu atasimama kwenye nafasi yake kama mwalimu kwa uaminifu wote. Mafanikio ya mume kwenye nyumba au ya baba kwenye nyumba yatategemea sana kama huyu baba amesimama kiasi gani kwenye nafasi yake. Mafanikio ya mama, ya mke kwenye ndoa yatategemea sana huyu mke amesimama kiasi gani kwenye nafasi yake kama mama na sio kama msichana. Kwa hiyo mafanikio ya watu wa ndoa, mafanikio kwenye ndoa yatakuja kama kila mmoja, mume na mke, atasimama kwenye nafasi yake vizuri. Sasa tukiondoka kwenye nafasi zetu, hatuna tofauti na ndege ambayo inakwenda bila rada, imepoteza rada. Tukiondoka kwenye nafasi zetu, hatuna tofauti na meli inayokwenda bila rada. Itapotea tu, itapoteza mwelekeo tu. Sasa ndugu zangu, kwenye ndoa, kila mmoja anaposimama kwenye nafasi yake kikamilifu na kiaminifu, ndoa inajengwa, familia inajengwa. Kwa mfano, baba akisimama kwenye nafasi yake kama baba kwenye familia, familia inajengwa. Mama akisimama kwenye nafasi yake, familia inajengwa. Watoto wakisimama kwenye nafasi zao, familia inajengwa. Nilishawahi kusoma mahali kwamba kuwa Mungu alipotuumba, alipomuumba mume na mke, ndani ya mwanaume Mungu aliweka uwezo wa kuona mbali, lakini ndani ya mwanamke Mungu akaweka uwezo wa kuona hatari. Kwa hiyo sasa hawa Mungu amewaumba kwa lengo la kutegemeana, wameumbwa wategemeane. Kwa hiyo hakuna aliyeumbwa kujitosheleza mwenyewe, hakuna, hata kama amesoma kiasi gani. Kwa hiyo kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, wakasaidiana, wanajenga nyumba yao, wanajenga ndoa yao, wanajenga familia. Maana pale mume anapoona mbali, mke anaona hatari ya mume wake kuona mbali, hatari ambazo mume hawezi kuziona wakati mwingine, kwa sababu hajapewa huo uwezo wa kuona hilo. Kwa hiyo wanaposhughulikia hizi hatari ambazo wameziona, wakizishughulikia wanaweza wakamove vizuri na wakapata mafanikio vizuri. Kwa mfano, ngoja nikueleze kwa mfano. Unaweza ukakuta labda mume au baba amekuja na mpango mzuri sana, labda ni wa biashara au labda ni mpango wa mradi, labda ni mradi mbalimbali, anataka kufungua mradi fulani, na labda ameshapanga hata atashirikiana na watu gani kwenye hiyo biashara au kwenye huo mradi. Inawezekana anataka kuingia share. Na unajua anapokuja kumshirikisha mke wake kwamba alo, ninataka kufungua mradi huu au ninataka kufungua biashara hii. Sasa kwa sababu ndani ya mwanamke Mungu ameweka uwezo wa kuona hatari, huyu mama kuna alarm itapiga ndani yake kama kuna hatari mbele. Itamwambia hao watu hao ambao wanataka kushirikiana nao, hao watu sio wazuri, au labda watamrusha baadaye. Kwa kuna namna huyu mama atakosa amani, atamwambia ni kweli biashara hiyo itakuwa nzuri, lakini hao watu unaoshirikiana nao mimi ni kama sina amani nao sana. Unaonaje ukabadilisha, ukawabadilisha? Unaonaje ukaachana nao kwanza? Au unaonaje ukachelewesha hiyo biashara ukafanya hata mwakani, ili upate muda wa kuendelea kuitafakari. Sasa hayo ni mawazo ya busara kabisa kutokana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kuona. Lakini kama huyu baba hajui nafasi ya mwenzake, hajui kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mwenzake, ataishia kusema ah, hii ndio shida ya wanawake. Mnaposhirikishwa jambo la maendeleo, kazi yenu ni kukwamisha tu. Kwa hiyo anaweza akatoka akafanya hiyo biashara, Akaamua kufanya kwa nguvu, na anaweza akapata changamoto kubwa sana, hata kama hatapata hasara kubwa, lakini atajikuta anatumia msuli na nguvu kubwa sana na nyingi sana, ambayo kwa kweli kama angemsikiliza mwenzake angepata mafanikio zaidi ya hapo. Sasa ndugu zangu, ninataka nisisitize jambo hili leo kwamba shetani anachotafuta kwa gharama zozote zile na kwa namna zozote zile ni kututoa kwenye nafasi zetu ambazo Mungu alituwekea. Ni kututoa hapo. Shetani kwa mfano leo anashambuliaje ndoa? Anashambulia ndoa kwa jambo la kwanza, kwa kuwatoa wote wawili, mume na mke kwenye nafasi zao. Anajua akifanikiwa kuwatoa kwenye nafasi zao, wakasahau nafasi zao kama mume, kama mke, kama baba au kama mama, watapoteza mwelekeo. Na wakipoteza mwelekeo, ndoa yao itapoteza mwelekeo. Na ndoa ikipoteza mwelekeo, lile kusudi la Mungu alilolikusudia kwenye hiyo ndoa au kwenye hiyo familia halitatimia. Kwa mfano, ngoja nieleza nafasi ya baba, utaelewa kidogo. Kibibilia, mwanamume ni kichwa cha familia. Huo ni ukweli wa kibibilia. Iwe hata kama unapenda au hupendi, mwanamume ni kichwa cha familia. Sasa kuwa kichwa cha familia maana yake nini? Maana yake ni kuwa kiongozi kwenye familia. Sasa uongozi wa baba ambao unazungumzwa na neno la Mungu sio ubabe. Huku kuwa kichwa cha familia maana yake sio kuwa dikteta, sio udikteta, wala sio mfumo dume. Wala kuwa kichwa cha familia sio kurudi nyumbani usiku wa manane ukiwa umelewa. Hiyo sio kuwa kichwa cha familia. Alafu hutaki uulizwe. Huko sio kuwa kichwa cha familia. Kuwa kichwa cha familia au kuwa kiongozi kwenye familia sio kuwekewa nyama nyingi zaidi wakati wa chakula. Lakini uongozi wa mwanaume au kuwa kichwa cha familia kibibilia, maana yake ni kuwa mtumishi. Ni kuwa mtumishi. Kwa hiyo kibibilia, kuwa kichwa cha familia kama baba ni kuwa tayari kuwa mtumishi kwenye familia yake. Aihudumie familia yake. Afanye kazi kwa bidii, aitumikie familia yake. Huko ndio kuwa kichwa cha familia. Sio kukimbia majukumu na kumwachia mwanamke majukumu. Sio kukimbia majukumu na kumwachia mama majukumu. Lakini kuwa kichwa cha familia ni kuwa tayari kutumikia. Ndugu zangu wapendwa, ukisoma maandiko matakatifu utagundua jambo hili kwamba mahali popote ambapo Yesu alifundisha juu ya uongozi, kwa kweli alifundisha juu ya utumishi. Kwa Yesu uongozi ni utumishi. That is the biblical perspective. Uongozi ni utumishi. Kwa hiyo the biblical position ya mwanaume ni uongozi, ni kichwa cha familia ambayo tafsiri yake kwa kweli ni utumishi. Ni utumishi. Sasa unajua, huwa mara nyingi ninapenda kusema hivi. Baba kwenye familia anapaswa kuonekana simba kwa fisi wanaotoka nje wanaotishia usalama wa familia yake. Baba hapaswi kuwa simba kwa watoto wake akaanza kuwararua au kwa mke wake huko ndani. Baba anapaswa kuonekana simba kwa maadui wa nje ambao wanataka kuvamia familia yake, wanataka kuharibu ndoa yake, wanataka kuharibu watoto wake. Anapaswa kuonekana simba hapo. Kwa hiyo watoto wanapaswa kumwona baba kama kinga yao, wanapaswa kumwona baba kama ngome yao, kama ulinzi wao. Wanapaswa kumwona baba kama kimbilio lao, na hawapaswi kumwona kama baba ni simba ambaye atawararua muda wowote. Mke anapaswa kumwona mume wake kama sehemu ya kukimbilia kupata usalama wake, kitulizo chake, sio kupata presha na mawazo. Hapana. Sasa baba asiposimama kwenye nafasi yake, mume asiposimama kwenye nafasi yake, kuna mambo kwenye familia hayataenda.
Baba asiposimama kwenye nafasi yake kama baba, hana tofauti na rais ambaye hajui kwamba yeye ni rais. Umeshawahi kufikiri rais asijue kwamba yeye ni rais? Kuna mambo hayataenda kwenye nchi, kwa sababu kutokana na nafasi aliyopewa kama rais, kuna mambo hayaendi bila signature yake, kwa mfano. Kwa hiyo wewe baba kwenye familia, usiposimama kwenye nafasi yako, ukajua nafasi yako kama baba, ukaisimama, ukaitendea haki, kuna mambo kwenye familia yako hayataenda, kuna mambo kwenye ndoa yako hayataenda. Sasa jambo la pili ambalo shetani anatafuta kwa gharama zote pia kufanya ni kuwaondoa wanawake au kuwaondoa kina mama katika nafasi zao pia. Kama vile anavyotafuta kumwondoa baba kwenye nafasi yake, anatafuta pia kumwondoa na mama kwenye nafasi yake. Na hiyo ndio namna ya kwanza shetani anavyoanza kushambulia ndoa, kushambulia familia. Kwa mfano, akina mama, kilipita kipindi ambacho hapo nyuma kidogo, ambacho ile roho ya mke, ile roho ya mama ilisahaulika. Unajua, mwanamke au mama amepewa kuwa, ningesema kwa Kiingereza, kuwa homemaker. Kuwa homemaker. Kwa hiyo ile roho ya kuwa mama, ya kuwa homemaker, kukaa na watoto nyumbani, kulea watoto nyumbani, kuwafundisha watoto wake, hiyo roho ilidharaulika kabisa kipindi cha nyuma hapo, ilidharaulika kabisa. Na wanawake walionekana kwamba wale wanaokaa nyumbani kulea watoto wao walionekana kama ni watu ambao hawafanyi kazi yoyote. Inawezekana hata wanaume waume zao walianza kuwalaumu kwamba wewe unakaa tu nyumbani hufanyi kitu. Na huenda hata wakati mwingine watu walifika mbali zaidi, walitumia hata lugha mbaya zaidi, walianza kuwaita labda wanajaza choo tu, walianza kuwasema kwamba ni magolikipa. Hilo neno goalkeeper lilianza kusikika sana, ni magolikipa tu. Kwa hiyo kulikuwa na abuse nyingi sana. Wengine waliambiwa kwamba wanakula tu, hawafanyi chochote. Hawa ambao wanawashutumu wanawake namna hiyo walisahau kwamba kuna role ya muhimu sana hawa wanabaki nyumbani kuifanya, ya kutunza na kulea familia. Kwa hiyo sasa, kutokana na kudharaulika kwa hiyo nafasi, kutokana na wanawake kukosa heshima kabisa, na wakina mama nao wameanza kutafuta hiyo heshima kwa bidii kubwa, kwa sababu walionekana hawatoki nyumbani asubuhi kama wanaume, na kwa sababu hiyo walionekana kwamba hawafanyi kitu. Sasa kutokana na hiyo dharau, kutokana na kukosa heshima huko, wanawake wakaanza kutafuta kuheshimiwa. Na ili kuheshimiwa sasa ni lazima na wao waende wawe kama wanaume, wafanye kila kitu kama wanaume, watafute kuwa kama wanaume. Na serikali zetu na mataifa mbalimbali na ya kimataifa wakati mwingine yakalipigia msumari hilo. Kwa kilichotokea ni nini sasa? Kilichotokea ni wanawake wameondoka kwenye nafasi zao kama homemakers sasa. Sasa kumbuka, kuwa homemaker haimaanishi usiende nje au kazini asubuhi na kufanya kazi. Haimaanishi hivyo. Haimaanishi usiwe daktari, haimaanishi usiwe engineer, haimaanishi usiwe mwalimu bwana. Haimaanishi hivyo. Lakini ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba pamoja na nafasi hizo nyingine unazofanya, mwanamke hapaswi kusahau kwamba yeye ni homemaker. Nyumba inamtegemea, unajua. Na ndio maana Biblia inamuita mwanamke ni mlinzi. Mlinzi. Sasa tunajua mlinzi daima akisinzia, mlinzi akilala, mlinzi akikosekana, wezi wataingia, watavunja nyumba, wataiba. Sasa mwanamke anaposahau nafasi yake kama homemaker, kama mlinzi kwenye familia, kinachotokea nini? Kutatokea wezi watakuja, wataingilia familia yako, wataingilia ndoa yako, watavunja, wataharibu kila kitu. Sasa ndugu zangu, kutokana na kujisahau huku sasa, familia nyingi leo watoto hawalelewi tena na wazazi, hawalelewi tena na mama. Ule upendo wa mama ule ambao ulitegemewa uingie kwa watoto, Ulitegemewa ufundishe watoto, ule upendo haupo tena, ile role haipo tena, imenyongelewa mbali. Na hii ndugu zangu ni calamity kubwa sana. Nilizungumza juzi kwenye talk iliyopita nikasema watoto wengi leo wanalelewa na house girl na wasichana wa kazi. Sasa unajiuliza watoto hawa watajifunza nini? Watajifunza nini katika nyakati zao zile za awali ambazo wangelelewa na mama? Wamekuwa denied hiyo haki ya kulelewa na mama. Kwa nini? Kwa sababu wamama wako bize, wanataka kufanana na wanaume wakati mwingine. Sasa unakuta wasichana wa kazi wamechukua ile role. Akija house girl wa Kichaga, watoto wataanza kuongea lafudhi ya Kichaga. Akija Mhehe, wataanza kuongea lafudhi ya Kihehe. Akija Mmakonde, wataanza kuongea lafudhi ya Kimakonde. Akija Mkamba, wataanza kuongea lafudhi ya Kikamba. Sasa hebu jiulize, hawa watoto wanaambukizwa nini zaidi ya lafudhi? Hivi huyu house girl amemaliza darasa la saba tu, amekuja unamkabidhi kazi ya kulea watoto. Amejifunza lini kulea watoto? Ninashukuru Mungu sana, serikali zetu wakati mwingine sasa hivi zimekuwa zikipigia kelele ili swala la watoto wakimaliza darasa la saba, hasa watoto wa kike, kuendelea na masomo ya sekondari. Imesaidia kwa sababu sasa, zamani ilikuwa wanasubiriwa wakimaliza la saba, wanasubiriwa, wanachukuliwa kwenda kuwa mahouse girl. Sasa na kwa sababu hii sasa shida tunazozipata leo, kwa mfano za gender confusions tunazozipata leo, kwamba mtu leo ni mwanaume lakini anajiona ni kama vile hapana, hajui tena yeye ni jenda gani. Hizi shida tunazopata hizi, ninafikiri ni kwa sababu wakati mwingine badala ya watu kulelewa na wazazi wamelelewa na system. Ndugu zangu wapendwa, hii ni calamity kubwa kwamba nafasi ya mzazi imekuwa replaced na system, na system. Changamoto nyingine ambayo inawaondoa akina mama, inawaondoa wanawake kwenye nafasi zao bila wao kujua wakati mwingine ni hii concept ya equality. Equality. Sasa mimi ninaamini kwenye equality completely, ninaamini kwenye hilo, lakini ndugu zangu, ninataka tujue kwamba equality sio sameness. Equality sio sameness. Equality ni kwamba kwa mfano kama vile kidole gumba hiki na kidole kidogo hiki kidogo, kila kimoja kina jukumu lake. Equality sio kukifanya kidole gumba kuwa sawa na kidole kidogo. Hapana, hiyo sio equality. Equality sio yeah, okay, labda niseme hivi. Equality ni kutambua kuwa kidole kidogo kina umuhimu kama vile kidole gumba kilivyo na umuhimu wake. Kwa hiyo kamwe jukumu la kidole gumba haliwezi kufanywa na kidole kidogo, na jukumu la kidole kidogo haliwezi kufanywa na kidole gumba. Sasa changamoto ya leo ni kuwa watu wamepoteza au hawaelewi maana ya equality ni nini. Wanafikiri equality ni kama vile kufanya kidole kidogo kufanya kazi ya kidole gumba. That is not the meaning of equality. Equality, ndugu zangu, ni kutambua kuwa hakuna ambaye sio wa maana. Kila mmoja ana umaana mkubwa. Wote ni wa maana, lakini wote hawako sawa, ni tofauti. Kwa hiyo huyu kidole gumba na huyu kidole kidogo, hawa watu wana umuhimu, lakini hawako sawa. Sasa wote ni wa muhimu, ila ni tofauti na role zao ni tofauti. Sasa mimi naamini kwamba in terms of heshima na status mbele za Mungu, they are equal. We are equal. Kwa hiyo equality sio wanawake kutafuta kufanana na wanaume. Equality sio wanaume kutafuta kufanana na wanawake. Hapana, bali ni kila mmoja kusimama kwenye nafasi yake na kumheshimu mwingine, kwamba mwingine anastahili heshima bila kujali ni mwanaume au bila kujali ni mwanamke. Lakini equality sio wanawake kutafuta kufanana na wanaume. Hiyo sio equality.
Kutafuta kuwa kama mwanaume. Hapana, tamani kuwa jinsi Mungu alivyokuumba. Amekuumba kama mwanamke. Kuwa mwanamke hakukupunguzii heshima yako, au kuwa mwanaume hakukuongezei heshima yako. Sasa ndugu zangu, changamoto hii ni kubwa. Tunahitaji kujifunza taratibu na kuielewa. Inahitajika pia hekima ya Mungu. Wakati mwingine mimi huwa ninafikiri inahitajika re-education, wakati mwingine inahitajika renewal of the mind ili kuweza kubeba sasa haya mambo. Lakini ndugu zangu, ninatamani sana na kiu ya Mungu nafikiri ni hiyo, kwamba tusimame kwenye nafasi zetu. Tukitoka kwenye nafasi zetu tunapoteza direction. Tumwombe Mungu atujalie neema hiyo ya kubeba na kuelewa hili. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama ni mara yako ya kwanza umetazama video hii, hukuwahi kutazama, ningekushauri kama unaweza kusubscribe, kama hukuwahi kusubscribe, kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma fundisho lingine uweze kupata notification kwenye simu yako. Lakini pia usisahau kushare, kucomment, usisahau kwa watu wengine. See you. Mungu akubariki.